Ahlan wa sahlan, karibu katika sehemu yetu ya pili kwenye kipindi cha Maisha ya Akhera. Natumai unaweza kufaidika na yale yote ambayo tunagusia na kuweza kujikumbusha katika msimu huu wetu wa tatu. Basi katika mambo ambayo Sheikh ameweza kuyagusia, nahisi kwamba aidha moja au mawili yanatugusa wengi sana katika hizi sababu. Ningependa kujua kutoka kwako Sheikh, sababu ni zipi hasa ambazo zinapelekea mtu kupata adhabu ya kaburi licha ya kuwa ni Muislamu?
Bismillah, alhamdulillah, thanau lillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Sababu ambazo tutakazozitaja ni sababu za jumla, japokuwa baadaye tutakuja tutafafanua sababu za ndani. Sababu ya kwanza ni mtu kuwa na itikadi ambayo si sawa, itikadi ambayo ni kinyume na vile ilivyokuja katika Qur'ani na Sunna. Mathalan, mtu kuwa na itikadi kwamba kuna mwingine anayefaa ama anayedhuru kando na Allah subhanahu wa ta'ala. Huenda huwa akawa ni Muislamu, hiyo swali yafunga, lakini huku kuwa na itikadi mbaya itakuwa ni sababu ya kuangamizwa, kwa sababu maswali atakayoulizwa, wewe ulikuwa ukimwabudu nani? Sasa ikiwa mtu aabudu mizimu, achinjia sio kwa Mwenyezi Mungu, achinjia majini, sasa hii ni sababu ya msingi ya mtu kupata adhabu na mateso ndani ya kaburi, ikiwa anakuwa na itikadi iliyokuwa mbaya. Ndio maana ni vizuri mtu awe na itikadi iliyokuwa sawa, imani yake iwe imeambatana na mafundisho ya Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallam alayhi.
Hii ndio sababu ya msingi. Ndio maana akida ni muhimu kwa mwanadamu. Jambo lingine, sababu nyingine ambayo ni kwa jumla ni kwamba ni mtu kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna madhambi ambazo mwanadamu anapokuwa ni mwenye kuiona madogo, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna khairi ila ametufundisha na hakuna shari ila ametukanya na kutuonya.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Zipo sababu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha zenye kupelekea mtu kupata ndani ya adhabu ya kaburi.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Kwa hivyo kwa jumla ni kumuasi Mwenyezi Mungu, kwa jumla ni kumuasi Mwenyezi Mungu. Ima ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu amekuambia ufanye hukufanya, itakuwa sababu ya mtu kupata mateso ndani ya kaburi. Au ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu amekukataza usilifanye ukalifanya, hili huenda likawa sababu ya mtu kupata adhabu ya ndani ya kaburi. Mifano zilizokuja hadith makhsus ambazo zimekuja hasa kwa ajili ya kubainisha, mfano mbili. Mfano wa jambo ambalo Mwenyezi Mungu ametuamrisha tulifanya ni mtu kuswali kwa wakati, na kuna wengine hushindwa kuswali. Hatusemi yule ambaye haswali kabisa, tunasema yule ambaye anayeswali lakini haswali kwa wakati. Huyu huenda kapata adhabu ndani ya kaburi ikiwa miongoni mwa sababu ni usingizi yenye kumfanya mtu ashindwe kulala. Sasa Mtume sallam, tutakuja tutaangazia kwa undani, kuna watu watapata adhabu ndani ya kaburi kwa sababu ya kulala wakati wa swala. Sababu nyingine ambayo ni sababu ya mtu kupata adhabu ndani ya kaburi ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu amekukataza na akakwambia usilifanye ukalifanya. Mwenyezi Mungu atukataza tusikurubie zina, kando na kufanya tendo la zina, hata kule kuwa karibu na kuepukana na sababu zenye kukupeleka wewe kuzini. Mwenyezi Mungu asema wala taqrabu zina, Mwenyezi Mungu asema msikurubie zina. Na yule ambaye atakuwa ni mwenye kuzini atakuwa ni mwenye kupata adhabu ndani ya kaburi ikiwa atakuwa ni mwenye kufa na kama hajaomba msamaha na kumtubia Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hizi ni sababu mbili za jumla. Sababu ya kwanza itikadi sio kuwa sawa. Sababu ya pili ni mtu kufanya madhambi na awe ni na akawa si mwenye kuomba msamaha. Hizi ndo nafikiri sababu za msingi za jumla, lakini inshallah tutakuwa ni wenye kufafanua kwa undani ili tuepukane nazo inshallah.
Naam. Vile vile ningependa kuelewa ni kina nani ambao wana uwezo wa kusikia adhabu ya kaburi.
Mitume ya Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kusikia yale ndani ya kaburi ikiwa Mwenyezi Mungu atakuwa ni mwenye kuonesha. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita mbele ya kaburi ya watu wawili kama ilivyokuja katika hadithi Abdullah ibn Abbas katika Sahihi Muslim.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Akasema innahuma la yu'adhabani, hawa wawili waliomo ndani ya hizi kaburi mbili wanapata adhabu ndani ya kaburi. Wama yu'adhabani fi kabir, na hawa hawapati adhabu kwa mambo makubwa, mambo madogo tu. Madogo bimaana haikuwa ni uzito kwao kuyaacha, ilikuwa ni wepesi, lakini wao ndo hawakutaka kuyaacha hizo tabia. Hali kama hiyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii ni ishara kwamba Mwenyezi Mungu alimtolea pazia akawa ni mwenye kuyasikia na kuyashuhudia yale ambayo wanaopitia ndani ya kaburi.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Bali katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mambo yote niliona yenye kutishia Sijaona namna mambo yanavyotishia ndani ya kaburi na mateso na yale ambayo naona vipi mwanadamu hupata shida ndani ya kaburi.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Mtume sana anasema yote niliyoona hakuna inayofikia kaburi. Kwa hivyo hii inatupatia ishara kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakuwa ni mwenye kuoneshwa, lakini kwa idhini ya Mwenyezi Mungu pindi lile pazia linapoondoshwa, kwa sababu baina sisi na akhira kuna pazia, na mtu pazia hii haiondolewi akawa ni mwenye kushuhudia akhira ila pindi anapokufa, anapokutana na malaika. Mwenyezi Mungu asema fakashafna anka ghitaaka fabasaruka alyawma hadid, katika suratu Qaf. Sasa Mwenyezi Mungu huondoa hilo pazia na mtu akaweza kuona mambo ambayo alikuwa haezi kuyaona kabla hapo. Na husemekana na hadithi zimekuja sasa kwamba husemekana ya kwamba wanyama pia husikia yaliyomo ndani ya kaburi na viumbe vote husikia yanayokuwa ndani ya kaburi isipokuwa wawili ambao viumbe vile ambao waliokalifishwa, mwanadamu na jini. Mwenyezi Mungu hajaturuhusu sisi kuwe ni wenye kusikia yanayojiri ndani ya kaburi. Naam.
Kuna mtindo huu wa kuchoma mwili.
Naam.
Sijui iwapo watu kama hawa ambao wamechomwa wanaepuka adhabu kama hizi za kaburi.
Haijalishi sawa mtu azame, achomwe, azikwe, kwa sababu yenye kupata adhabu ni roho. Mimi na wewe hapa tumekaa, ni vitu viwili vimekusanyika, mwili na roho. Roho yangu ikitoka hapa, basi mimi nitakuwa ni maiti, mtanizika. Yenye kupata adhabu ni roho zaidi. Na haijalishi yule ambaye anayezikwa, awe amezikwa kisawasawa akafunikwa na mchanga, awe amechomwa, awe labda amezama baharini, haijalishi. Na ushahidi kwa katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmoja ambaye aliambia watoto wake, mimi nilimkosea Mungu sana na Mwenyezi Mungu akinipata mimi ataniangamiza. Kwa hivyo nawaomba nikifa mimi msinizike, munichome, kisha yale mifupa yangu kila kitu kisagika mfanye kama unga, kisha munimwage baharini sehemu tofauti tofauti. Baada hapo wakafa na wale watoto wakawa ni wenye kufuata wasia baba yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamkusanya. Mwenyezi Mungu ni kun fayakun. Ikiwa unga tofauti tofauti na Mwenyezi Mungu ametuumba kutokana na mchanga, hashindwi. Mwenyezi Mungu akamkusanya Subhanahu wa Ta'ala, na pindi alipomkusanya akamuuliza, nini kilichokufanya wewe mja wangu kufanya hilo? Asema, ya Rabbi, naogopa adhabu yako, najua ukinipata mimi adhabu yako itakuwa nini kuniumiza. Basi Mwenyezi Mungu akamwambia, nishakusamehe. Kwa hivyo hata kama mtu hatazikwa, lakini Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii ametubainishia kwamba si sharti mtu azikwe, neema na adhabu ya kaburi itamfikia pale pale alipo. Naam.
Vile vile ningependa tujikumbushe ni nini hikma ya kwamba Allah hatupatii uwezo wa kushuhudia ama kuweza kujua adhabu ya kaburi jinsi inavyo miminika katika sehemu kama ile kwa mja.
Hikma nitataja mbili, moja kulingana na Qur'an na nyingine katika kulingana na Sunna. Ama katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amebainisha katika sifa ya waumini ni kwamba wanaamini yaliyofichika, yale ambayo wasioyaona, ambayo imepokewa katika Qur'ani na Sunna. Miongoni mwa ghaib ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatujamwona na tutakuja tutakutana naye, lakini tuamini yuko. Malaika tuamini wako japokuwa hatuwaoni. Kaburi adhabu ipo. Sasa hii ni katika sharti ya imani, mtu kuamini yasiyekuwepo.
Naam.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bainisha katika Qur'ani asema, Bismillahir Rahmanir Rahim, Alif Lam Mim, dhalika alkitabu la raiba fi hudan lilmuttaqin. Qur'an ni mwongozo kwa wacha Mungu. Hawa wacha Mungu sifa zao ni nini? Sifa ya kwanza Allah ametaja hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaib, wanaamini waliofichika. Sasa mtu haizi kuwa ni mcha Mungu unless awe ni mwenye kuamini kwamba kesho nitafufuliwa, kesho kuna hisabu, kesho kuna maswali siku ya Kiyama. Na kuna tofauti ya mtu kuamini yaliyofichika na hisabu na akhira na yule asiamini. Hata katika maisha hapa duniani Mwenyezi Mungu asema kitabu hiki ni mwongozo, kitabu hichi cha Qur'ani ni mwongozo kwa wanaomcha. Na sifa ya wachaji Mungu ni kwamba wanaamini waliofichika. Na nitakupatia mifano miwili ya mtu aliyemwamini Mwenyezi Mungu na akaamini aliyofichika na asiyomwamini, vipi wanavyoishi duniani.
Naam.
Ama yule ambaye hamwamini Mwenyezi Mungu, afwan, yule ambaye haamini kwamba kuna hisabu na anahaamini yaliyofichika kwamba kuna hisabu na kiyama na kaburi, huyu mtu huishi duniani atakavyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza katika Qur'ani sababu ya baadhi ya watu kuishi vile wanavyoishi na kufanya dhulma ni kwamba wamefanya uamuzi ya kwamba sisi hatutaamini yanayokuja, sisi tumalizane hapa duniani na basi. Ndipo ikawapelekea wao kuishi vile wanavyoishi. Allah Subhanahu wa Ta'ala abainisha katika Qur'ani asema, bismillahir rahmanir rahim, wailul lilmutaffifin alladhina idha iktalu 'ala an-nasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin 'azim yawma yaqumu an-nasu lirabbil alamin. Mwenyezi Mungu azungumza juu ya wafanyabiashara ambapo wanapouza bidhaa, wanapokuwa ni wenye kupima, hawapimi kisawasawa, watawapunguzia watu wawaibie, kama ni sukari, kama ni mafuta, kama ni hata mwenye kutia petroli yule atakuwa ni mwenye kuiba. Kwa nini wanaiba? Sababu wanaiba ni kupenda dunia, na kando ni kwamba wamesahau kwamba kuna siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu asema, wailul lilmutaffifin alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Kisha Mwenyezi Mungu asema, ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, hao kweli wanajua kwamba watafufuliwa. Liyaumin adhim, siku nzito, siku kubwa. Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku ambapo watu watasimama mbele ya Mwenyezi Mungu. So Mwenyezi Mungu atubainishia kwamba kule kutokuamini akhira na kaburi ni sababu ya mtu kuishi vile anavyotaka na kudhulumu. Wabilaks, mtu anapokuwa ni mwenye kujua kwamba kuna hisabu, kuna kiyama, atakuwa ni mwenye kujichunga bali atakuwa ni mwenye kujilinda na maovu mpaka atakapofika siku ya kiyama. Atakuwa ni mwenye kueleza sababu ya mimi kufaulu hapa leo siku ya kiyama ni kwamba duniani mimi nilikuwa najua kwamba kuna siku kama hii, niliamini yaliyofichika. Mwenyezi Mungu aeleza katika watu ambao watakaofaulu siku ya kiyama sifa zao na furaha zao vile itakavyokuwa. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi na watazamaji na kila Muislamu tuwe miongoni mwao.
Allahumma amin.
Allahumma amin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema yule atakayefaulu, atueleza furaha yake. Fa amma man utiya kitabahu biyamini, ama yule atakayepewa kitabu chake kwa mkono wa kulia, fayaqula, atakuwa ni mwenye kusema ha umqra'u kitabia, someni kitabu changu, mimi kitabu changu utaona vile nilivyofanya bidii. Inni dhanantu anni mulaqin hisabi, mimi nilikuwa najua, dhan bi maana yaqin, mimi nilikuwa na yaqini kwamba hapa itakapofika nitafanywa hisabu. Sasa kule Mwenyezi Mungu kutuonesha haya ya ghaib ni katika sharti ya imani pia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema antumina billahi wa malaikati wa kutubi wa rusuli wal yawmil akhir. Huwezi kuwa mu'min kama huamini ya akhira. Huwezi kuwa mu'min kama huamini yanayofichika. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kuficha haya mambo ya kaburi, hikma ni kwamba haya ndio yatakuwa ni yenye kutufanya tuwe watu wazuri ama watu wabaya, lakini tukiyaona kutakuwa hakuna challenge. Jambo la pili, kwa nini Mwenyezi Mungu hatuoneshi yaliyomo ndani ya kaburi ni kwamba leo tungejua yanayojiri ndani ya kaburi hatungezikana. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi abainisha sema, laula an tadafanu, leo mungekuwa hamtazikana, la saaltu Allah, ningemwomba Mwenyezi Mungu an yusmi'akum, awasifanye mupate kusikia yanayojiri ndani ya kaburi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema si kumwomba Allah awape hiyo mupate kusikia yanayojiri ndani ya kaburi, kwa sababu leo mkisikia mtu anavoteseka, mtakuwa na mtu amekufa yuko na nyinyi na nyinyi hamtamzika. Hofu ni kwamba huyu kichapo kile kitampata.
Naam.
Sasa kwa hikma, miongoni mwa hikma kwa nini Allah hajatufanya tupate kusikia, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametueleza ni kwamba yani tutakuwa ni wenye tutakuwa hatuzikani, kwa sababu ukijua kwamba yale huyu amepata adhabu kwa sababu ya hili na huyu pia amelifanya hilo hilo sababu, utasema la, huu si mziki.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Hiyo ndo hikma mbili ambazo nakumbuka kwa haraka kwa nini mambo ya ghaib na mambo ya kaburi hatupati kuyasikia.
Naam, kwa haraka pengine tukumbushe matarajio katika msimu huu, watazamaji watarajie nini hasa?
Inshallah katika msimu huu, katika maudhui tulioandalia ni neema za kaburi na adhabu ya kaburi. Nimeeleza hapo awali kwamba kuna neema ndani ya kaburi. Kuna watu waliomo ndani ya kaburi zao hawatamani kurudi duniani kwa raha na furaha waliomo ndani yao, na tutaeleza hii furaha waliokuwa nao ni aina gani na ni sababu gani iliyopelekea mpaka wapate furaha hizi. Na kuna watu wako ndani ya kaburi zao wanapata adhabu na mateso na dhiki wanayopata, na tutajaribu tufafanua ni sababu gani zilizowapelekea wao wawe ni wenye kupata adhabu hizi japokuwa ni Waislamu. Hatuzungumzi juu ya sio kwa Waislamu, tutazungumza juu ya Waislamu. Kuna baadhi ya Waislamu watapata adhabu ndani ya kaburi, na tutafafanua ni mambo gani yaliyopeleka kwa ushahidi wa ahadithi na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sababu ya sisi kukumbushana haya ili mmoja wetu awe ni mwenye kuwa na hamu anaposikia mtu kwamba atakufa na lazima tutakufa, basi awe ni mwenye kutarajia mazuri ikiwa amefanya mema. Na kando na hayo, ikiwa mtu amefanya maovu, basi awe ni mwenye kumrudia nyuma. Na hizi sababu za watu kupata adhabu ndani ya kaburi, ukisikia kwamba mwenye kufanya hili basi atapata adhabu sampuli fulani, itakuwa sababu ya mtu kurudi nyuma na kujirekebisha, kwa sababu duniani uko miaka 50, 60, 70, 100, lakini kaburini mpaka kiyama isimame sijui itakuwa ni miaka mingapi. Abu Lahab na Abu Jahal miaka 1400 wako chini ya mchanga wapata adhabu ndani ya kaburi. Lau wangemsikiza Mtume SAW salam kwa miaka 20 waliokuwa nayo na kumtii Allah, wangekuwa ni wenye kufaulu. Lakini wanadamu sisi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametubainisha kwamba kuna watu hawataki pepo na tusiwe miongoni mwao
Naam, shukran za dhati Sheikh wangu kwa kuweza kutukumbusha katika masala ambayo tumegusia kuhusiana na swala zima la adhabu za kaburi. Najua zipo nyingi, ila kwa yale ambayo machache umeweza kutukumbusha, natumai tutaweza kuyatilia maanani.
inshallah.
Naam, ni kipindi Maisha ya Akhera ambacho kinakuja kwako kupitia runinga uipendayo ya Horizon TV ili uweze kujua matarajio na mazingatio katika maisha yako ya hapo mbele baada ya kupata kifo. Basi mie Muhammad Shakombo sina budi kuweza kukuaga kwa sasa ili tukutane nawe tena insha Allah katika kipindi kijacho. Maasalam wa ila liqa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni furaha kubwa kuweza kuungana nawe tena katika msimu mwingine ndani ya kipindi Maisha ya Akhera. Nafahamika kama Muhammad Shakombo. Alhamdulillah, tumeweza kupata fursa hii kuweza kuungana nawe tena katika kituo nachokienzi cha Horizon TV. Nipo ndani ya studio pamoja na Sheikh wetu Sheikh Jamaludin. Sheikh, assalamu alaikum, karibu, ahlan wa sahlan.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Marhaba. Ahlan wa sahlan.
Naam, msimu uliopita tuligusia mambo kadha wa kadha kuhusiana na swala zima la adhabu za kaburi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu Muhammad Shakombo, katika msimu uliopita tuliangazia hali ya kaburi pindi mja anapoingizwa na yale anayokumbana nayo. Na inshallah katika msimu huu tutakuwa ni wenye kuangazia ni neema gani ambayo mja mwema ameandaliwa ndani ya kaburi na ni adhabu gani mja mwovu ameandaliwa ndani ya kaburi. Kabla hatujakuwa ni wenye kuangazia yale, ningependa kidogo turudi nyuma, at least tukumbushe watu yale ambayo tuliangazia.
Naam.
Tulieleza kwamba kaburi ni sehemu ya kwanza ya akhira, na mambo yako ndani ya kaburi yakiwa sawa, basi yale ambayo yanakusubiri yanakuwa ni bora zaidi, na ikiwa mambo ndani ya kaburi yatakuharibikia, basi kule mbele mambo yatakuwa ni mabaya zaidi. Ndio maana tukataja kisa ya Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Alikuwa akienda mazishi, akienda kuzika watu, alikuwa akilia sana mpaka wenzake wakawa ni mwenye kumshangaa, wakamwambia na wakamuuliza, kwa nini wewe unapokuwa ni mwenye kusikia juu ya janna na nar huathiriki kama vile unavyoathirika katika ziara yako unapoenda makaburini kuzika? Asema, kwa sababu nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, alqabru awwalu manazil al-akhirah, kaburi ndo sehemu ya kwanza ya akhira, safari ya kwanza.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Asema nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema hivyo, na akasema mambo yakiwa mazuri hapa, basi mbele mambo huya mazuri, na mambo yakiwa mabaya hapa kaburini, basi yanayosubiri ni mazito na ni mabaya zaidi.
Naam.
Ndipo asema hamu yangu kubwa, yani kama tulivyofahamu ni kwamba hamu yake kubwa ilikuwa yule anayezikwa afanikiwe ndani ya hiyo kaburi, na yeye ikifika wakati wake ndani ya kaburi afanikiwe, kwa sababu hapo akifanikiwa basi kule mbele alhamdulillah mambo yashakuwa mazuri. Tuliweza kuangazia ni mambo gani mja hupitia ndani ya kaburi. Tukasema mwanzo kabisa mtu anapowekwa ndani ya kaburi, inna fil qabri dhamma, mtu hubanwa ndani ya kaburi lake. Na tukataja kisa cha Saad radhiyallahu anhu, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam asema lau kungekuwa na mtu ambaye angesalimika na kubanwa ndani ya kaburi, basi Saad angekuwa ni mwenye kusalimika. Tuliangazia katika msimu uliopita. Na watoto pia hawasalimiki, tuliangazia katika msimu uliopita kwamba kuna mtoto alizikwa na yeye pia hakusalimika. Na pia tukaangazia ndani ya kaburi kwamba kuna giza, na giza la kaburi la tisha. Na tukataja kisa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa ni mwenye kumswalia yule mwanamke ambaye alikuwa akisafisha msikiti, mwanamke ambaye alikufa wakati ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amejipumzisha, na masahaba ridwanullahi alaihim wakaona hakuna haja kumsumbua Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya mwanamke mwenye kusafisha msikiti, sisi wacha tutatue hili.
Allahumma salli wa sallam alayhi. Allahumma salli wa sallam alayhi.
Na kana kwamba walifanyia kuwa ni kwamba ni mtu mdogo, ingekuwa ni Abubakar au Umar tungemwamsha, lakini mwanamke ambaye anasafisha sisi wenyewe tutafanya. Lakini hivyo hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja msikiti,
Kwa ule mtazamo wa kibinadamu kuona kwamba pengine huyu hadhi yake kidogo ni ndogo.
si masala ya hadhi peke yake. Tukisema hadhi itakuwa tuwadhania masahaba kwa ubaya, lakini wajua kuna watu ambao labda waona sisi tuweza kufanya, hakuna haja kumjulisha, labda Mtume hata hamjui hivyo.
Oh, okay.
Sasa lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimfahamu, kwa sababu alikuwa mwanamke ambaye alikuwa akisafisha msikiti, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akija msikitini aona sivyo alivyojua, sivyo alivyokuwa akiona.
Naam.
Jambo hili likampelekea Mtume sallallahu alayhi wasallam kuuliza, huyu mwanamke yuko wapi?
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Akaelezwa kwamba huyu mwanamke alikufa usiku na tukamswalia tukamzika. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, kwa nini hamkunieleza? Basi wakarudi nyuma kuona kwamba kumbe Mtume alikuwa yomjua, yomfahamu. Basi ikabidi Mtume sallallahu alayhi wasallam akaambia, nionyesheni kaburi, duluni ala qabriha. Akaenda katika kaburi lake akaswaliwa janaza na Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa ndani ya kaburi lake.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
So hali kama hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatia nuru katika kaburi lake. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akabainisha kwamba katika kaburi hizi kuna giza, na hili giza Mwenyezi Mungu ataliondoa na kubadilisha na nuru kwa swala aliyoswalia sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo katika msimu uliopita tuliangazia kwamba pia kaburi lina giza kando na mtu kubanwa.
Naam.
Tukaeleza pia kaburi kuna fitna, na fitna ndani ya kaburi ni mtu kuulizwa maswali ambayo yanaambatana na maisha ya mwanadamu alipokuwa hapa duniani, na muhimu zaidi ni mtu alikuwa akiishi namna gani na Mola wake, na alifata dini gani na alimuiga nani. Ndipo maswali matatu ataulizwa: man rabbuk, nani Mola wako? Ma dinuk, ulikuwa katika dini gani? Man nabiyuk, na mtume wako Muhammad sallallahu alaihi, na mtume wako ni nani? Katika hali kama hiyo, mja wa Mwenyezi Mungu atakuwa ni mwenye kuyajibu na kusema kwamba Rabbi Allah, Mola wangu ni Allah. Dini ya Islam, dini yangu ni katika Uislamu. Wa nabii Muhammad, na mtume wangu ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallam
Na mtu kama huyu akishajibu maswali haya vizuri na akawa ameepukana na sababu za adhabu ya kaburi, basi hupewa maisha mazuri ndani ya kaburi. Sasa kaburi tunazoziona sisi hapa duniani, kuna watu hawatamani kurudi duniani, yani raha na khairi wanayokumbana nayo ndani ya kaburi, Mwenyezi Mungu peke yake ndo anayejua.
alayhi.
Tutataja katika msimu huu ni neema gani ambazo Mwenyezi Mungu amemwandalia mja mwema aliyekuwa ni mwenye kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu, aliyekuwa akifuata dini ya Kiislamu na mafundisho katika dini, na aliyekuwa akimfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Na yule ambaye atakayeshindwa kujibu maswali haya mazito, anapoulizwa man rabbuk, asema hajui. Ataulizwa man ma dinuk, Ataulizwa man nabiyuk, Kisha mwisho atasema mimi nilisikia kuna mtu alikuwa akiitwa Muhammad hapo duniani nilipokuwepo. Hili jina Muhammad nimelisikia, lakini simjui, sijui, sikumfuata. Sasa hawa wengine watashindwa, lakini waumini Mwenyezi Mungu atakuwa waumini waliofanya amali nzuri, na waliomwomba msamaha Mwenyezi Mungu kwa makosa yao na akida zao zilikuwa sawa, basi hawa wameandaliwa mazuri makubwa. Ama huyu atakayeshindwa, basi adhabu ndo inaanza. Kuna watu hawatamani kukaa kaburini hata siku moja. Wangepata fursa kurudi, wangerudi, wala hawangetamani hata angekuwa apitia mateso gani hapa duniani, aona afadhali mateso ya duniani kuliko yale ambayo ninayopata ndani ya kaburi. Naam.
Naam. Huenda mtu akajiuliza vile hali ilivyo kaburini, je, kuna ulazima wa mtu kujua Kiarabu? Manake maswali yote ambayo umeuliza ni ya Kiarabu.
Ahadith ambazo zilizopokewa mwanzo, Mtume SAW sallam, Mwenyezi Mungu amemtuma katika watu ambao wanazungumza lugha ya Kiarabu, na Qur'an imekuja katika lugha ya Kiarabu, na hadithi zilizopokea pia katika lugha ya Kiarabu. Je, maswali yatakuwa hivyo katika kaburini? Allahu a'lam. Na Mwenyezi Mungu atamwezesha mtu kumfundisha kama maswali yatakuwa hivyo. Mwenyezi Mungu hawezi kumdhulumu mtu akamfanya maswali katika lugha ya Kiarabu na hajui kujibu. Na Mwenyezi Mungu ni hakim, na yajua atakuwa ni mwenye atajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajua ni mwenye kuweka nidhamu ndani ya kaburi itakuwa vipi. Na kama ni lugha ya Kiarabu basi hata wasiojua watakuwa ni wenye kujua. Na kama siku lugha ya Kiarabu kila mmoja atazungumzishwa lugha ambayo yufahamu. Kwa hivyo Allahu a'lam kama itakuwa ni lugha ya Kiarabu, lakini hadithi zaonesha kwamba maswali ni katika lugha ya Kiarabu, na Mwenyezi Mungu atakuwa ni mwadilifu. Haizi kukuuliza kwa lugha ambayo hutafahamu. Kama hujui lugha ya Kiarabu utafahamishwa. Kama si lugha ya Kiarabu utaulizwa katika lugha ambayo unaofahamu. Wallahu ta'ala a'lam.
Naam, tugusie katika kitabu chetu kitukufu cha Qur'an zile aya ambazo zinazungumzia kuhusiana na swala zima la adhabu ya kaburi.
Katika Qur'ani haijakuja aya iliyokuwa wazi yenye kutaja kwamba kuna adhabu ndani ya kaburi, lakini katika Qur'ani kuna baadhi ya faida tuweza kutoa katika hukumu yake. Mathalan tukizungumzia mathalan siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu yataja katika Qur'ani kwamba kuna kiyama, la uqsimu biyawmil qiyama, lakini alqabru adhabu hakuna aya yenye kuzungumzia waziwazi, isipokuwa faida ambayo ulama wametoa katika Qur'ani katika suratu Ghafir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa ni mwenye kuangazia maisha ya Firaun, namna alivyokuwa akiishi na dhulma aliyofanya, na jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwangamiza yeye na wafuasi wake, na pindi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwokoa Nabillahi Musa pamoja na Banu Israil, wakawa ni wenye kupita baharini na Firauni na kundi lake na jeshi lake wakawa ni wenye kuandama.
Naam.
Alipotoka Nabillahi Musa alayhi salam pamoja na wafuasi wake Banu Israil, na akaingia Firaun na jeshi lake, huku wale wanatoka jeshi nzima likawa lishaingia ndani ya bahari. Sasa katika hiyo ardhi ambayo bahari ilipofunguka, kisha baada hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaamrisha kwamba bahari irudi vile ilivyokuwa, na wakaangamia kwa kuzama. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akabainisha kwamba hawa wako ndani ya adhabu tayari. Na ushahidi uko katika suratu Ghafir, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, annaru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiyya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al-'adhab. Mwenyezi Mungu asema katika hali kama hiyo, hapo wakiwa wamekuwa katika hali ya kuangamizwa, basi hizi roho zao na wanakuwa ni wenye kupata adhabu kila asubuhi na jioni. Wa yawma taqumu saa, na siku itakapofika siku ya Kiyama, adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab, hao ambao waliokuwa ni mwenye kumfata Firauni na wafasi wake wataingizwa adhabu iliyokuwa kali zaidi. So ulama wasema asubuhi na jioni ni adhabu alqabr wanaopata. Kisha itakapofika siku ya Kiyama, yale wanayopata mateso ndani ya kaburi na adhabu yake madogo. Ikifika siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu asema wa yawma taqumu saa, na siku Kiyama kitakaposimama, adkhilu ala fir'aun, hao watu na wafuasi wa Firauni watakuwa ni wenye kuingizwa ashadda aladhab, adhabu iliyokuwa kali. So hiyo ni kubainisha kwamba asubuhi na jioni wanapata adhabu na adhabu kali kutoka moto. Lakini hayo ukiwa ni wenye kulinganisha yale ambayo yanawasubiri siku ya Kiyama, basi yale ya kaburini yatakuwa ni machache na ni madogo.
Naam. Vile vile tujikumbushe kulingana na adhabu za kaburi, zipo hadithi ambazo zinazungumzia kuhusiana na hadithi.
Naam, zipo ahadith nyingi sana Zipo ahadith Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa ni mwenye kuzika masahaba, mmoja katika masahaba alikuwa na masahaba wenzake, akawa ni mwenye kukaa chini na masahaba nao pia wakakaa.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Mmoja akasifu akasema, kana ala ruusina tair, yani vile tulivyotulia hakuna mtu yuangalia kushoto wala kulia, utafikiri ni ndege ametua kwenye kichwa, yani hutaki yule ndege aruke. Sasa everyone is still, kila mmoja amekaa hivyo. Asema ikawa hali kama hiyo, tumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam yukaa yuafikiria, akawa ni mwenye kuambia ta'awadhu billahi min adhabil qabr, muombeni Allah walinde na adhabu ya kaburi.
Allahumma salli wa sallam
Ahadith kando na kutaja adhabu ya kaburi, kuna ahadith ambazo zinaeleza watu wengine ambao wanaopata adhabu ndani ya kaburi, sababu zenye kuwapelekea kupata adhabu ndani ya kaburi.
ndani ya kaburi.
Na inshallah katika msimu huu tutakuwa ni wenye kuangazia ni mambo gani ambayo mja akifanya itakuwa sababu ya kupata adhabu ndani ya kaburi. Mwenyezi Mungu hadhulumu mja, kila kitu kina sababu. Zipo sababu kadhaa ya mtu kupata adhabu ndani ya kaburi na zimekuja ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilikuwa sahihi.
Allahumma salli wa sallam.
Sababu kwa haraka, kuna sababu ya kwanza ni mtu kutojichunga kutokana na najasa na mkojo. La pili ni namima, mtu kutetanisha watu. La tatu mathalan mtu kuzini. La nne imekuja ahadith mtu mathalan anayekula riba, kuna adhabu maalum ndani ya kaburi. Wengine mtu ambaye haswali, yualala wakati wa swala na usingizi unakuwa ni mzito. Huu pia kuna adhabu maalum ndani ya kaburi. Mwingine mathalan ni yule ambaye alikuwa soma Qur'ani kisha akaacha Qur'ani, huu pia kuna adhabu maalum ndani ya kaburi. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo ni vizuri tuyajue ili tuepukane nayo. Hatujifundishi shari na kujua ya shari eti kujua tu hivyo. Sisi tunajifundisha haya mambo ili tujiepushe nayo na ili tuweze kusalimika nayo. Wallahu ta'ala. Kwa hivyo hadithi ziko nyingi.
Naam, shukran jazila Sheikh wangu kwa kuweza kutupatia mwanga katika swala hili ambalo tunajikumbusha tu katika mambo ambayo tuliweza kuyaangazia katika msimu uliopita. Yapo mengi ambayo tutaweza kuyagusia katika msimu kama huu. Usiende mbali, maana mkoko ndio umealika maua na upo ndani ya kituo kipendacho cha Horizon TV. Nafahamika kama Muhammad Shakombo.